Leo nataka nikufundishe kuhusu prophetic signs. Prophetic signs au unaweza tukasema haya yanaweza zikawa ni matukio, inaweza ikawa ni alama ambazo kwenye ulimwengu wa roho zina maana fulani. Okay? Yes. Sijui kama unanielewa hapo. So zinaweza zikawa alama za kimwili au za kiroho ambazo zinamaanisha kitu fulani. Na mara nyingi Mungu huwa anazungumza pia by signs. Yes. Ukisoma Isaya 7:14, naomba nikakusomee Isaya 7:14. Isaya 7:14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Kwa leo nitaenda kufundisha kuhusu ishara za kinabii, prophetic signs. Tazama, bikira atachukua mimba. So ishara, ishara. Unaweza ukasoma Ezekiel 24:24. Sawa eh? Ezekiel alifanywa kuwa ishara. Soma lakini pia Luka 21:11, Marko 16:17, na ishara hizi zitaambatana na. So naenda kukuonyesha maana ya ishara siku ya leo. Sasa tuna aina nyingi za ishara. Ya kwanza ni ishara ya natural signs, ishara ya wazi inayoonekana, okay? Yaani katika ulimwengu wa mwili. Mfano inaweza ikawa ni earthquakes, tetemeko la ardhi, inaweza ikawa ile eclipse, sijui kunini kwa jua, kupatwa kwa jua, inaweza ikawa rainbow, upinde wa mvua. Kwa mfano ukiona upinde wa mvua live, maana yake ina maana ipi? Inamaanisha agano ambalo Mungu aliweka. Lakini ukiona kuna eclipse, ukisoma Biblia yako utakutana na nyakati za mwisho au onyo. Earthquakes ina maana ile ile, sometimes pia inamaanisha God's movement, okay? So cha kwanza ni natural sign, yaani kuna kitu kikiona tu kama hiyo upinde wa mvua unajua Mungu anatukumbusha kuhusu agano lake la amani. Okay? Namba mbili ni personal sign. Yes, sasa hii ni ya mtu binafsi, ishara binafsi za mtu. Unakuta yeye huyo mtu anaanza kuona labda namba za zinajirudia. Umeangalia 11 11, umerudi tena umekuta 11 11, ina maana gani? Okay? Cha kwanza inaweza ikawa inamaanisha kuna kitu Mungu ana confirm kwako, ndio maana inajirudia rudia. Lakini lazima ujue ni kitu cha kiroho. Lakini maana nyingine ni alama ya kwamba unaenda kushifti majira. Ndio maana huwa inakuja baada ya muda inaondoka. Kulikuwa maana yake inakwambia ni majira ya jambo fulani. Sasa inabidi ukae chini umuulize Roho Mtakatifu, majira gani haya? Sawa eh? Yes. Sasa kuna ishara zingine za symbols. Ishara za alama. Kwa mfano ukisoma Yeremia 27 utamwona Yeremia alivalishwa nila au yoke kwenye shingo. Hii wanaitaga prophetic drama. Yaani pale nabii yeye ndo anakuwa ujumbe. Nabii anakuwa ujumbe. Kuna mahali nabii alilishwa mavi ya ng'ombe, my friend. Kuna mahali nabii Hosea aliambiwa aoe kahaba. Yaani yeye ndo anakuwa ujumbe kama alama ya nani? Yaani kuna kipindi wana wa Israeli walifika wakaziba masikio. Ikabidi Mungu awe anafanya drama za manabii. Yaani nabii anaishi maisha fulani ambayo yanatafsiri Mungu na wana wa Israeli. Okay? So hii symbolic sign inaweza ikamaanisha hivyo, kama kuvaa yoke, kuvaa nila. Yoke si unaelewa, kwenye ng'ombe ile inawekagwa ile afu anavuta. Namba 4, watu wanaweza wakatumika kama ishara. Watu wanaweza kutumika kama ishara. Kusoma matukio ambayo Ezekiel nabii aliishi, si ndio? Ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba kuna ujumbe Mungu ameachilia. Yaani Mungu anaweza kutumia maisha. Kwa mfano, unamuona Hosea kama nabii lakini ni kama ishara mbele ya Israeli. Hosea aliambiwa wewe mwanamke ambaye ni kahaba. Mara wanaachana wanaachana, alafu Mungu anakuja kumwambia mwishoni hivi, kama ambavyo wewe unajisikia kumwacha, ndivyo ambavyo na mimi mwanangu, maana yake binti Sayuni Israeli, nilikuwa natamani kumwacha, lakini sikumwacha, nilimhurumia. Na Hosea naye anatakiwa kwa yule mwanamke ambaye anaona, kwa sababu mwanamke alikuja akamwacha.
Okay, nenda kasome hiyo hadithi vizuri. Mwanamke alivyomwacha akasema, "Ah, naachana naye." Mungu akamwambia akamchukue, umrudishe. Tayari ashakuwa na mwanaume mwingine huko. You see? So manake nabii alitumika kama ujumbe, kama ishara fulani muda huo, okay? Lakini naomba usome Isaya 8:18, itakusaidia sana. Namba 5, ishara za mbinguni. Sawa? Hapa kwenye Biblia, kwenye hukumu, ukisoma hasa hasa kwenye hukumu utaelewa. Kwa mfano kuna blood moons, okay? Pale ambapo mwezi utatiwa utakuwa mwekundu kama damu, maana yake ni alama ya nini? Ishara ya kwamba tumefika siku za mwisho. Na hizi heavenly signs inamaanisha ishara za huko mbinguni. Sawa eh? Celestial events, haya matukio mara kuna jiwe linataka kugonga dunia sijui nini, yote ni ujumbe kabisa kibibilia. Umeelewa eh? Unaweza ukasoma hata ile Yoeli 2:31. Kuna kitu kilitokea nadhani miezi miwili, ndani ya miezi miwili hii. Okay, ngoja tuangalie. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu. Okay. Unaweza ukaona hapo, hizo ni alama za siku za mwisho. Heavenly signs. Kuna nyingine ambayo ni ishara, ni body sensation, ni mwili wako. Mfano unahisi moto, unahisi baridi, unahisi pressure kwenye kichwa juu, unahisi labda maumivu kwenye goti. Hizo zote ni njia ambazo Mungu anaweza akasema na wewe kupitia nini? Ishara. Kwa hiyo tumeona hizi njia za ishara ndo njia ambazo Mungu anaweza kuzitumia kuongea na watu. Lakini sometimes objects, utaona vitu, kwa mfano unaweza ukaona funguo, unaweza ukaona makufuli, scroll, fire, sawa. Kitu chochote ambacho utakiona kama ishara kinamaanisha kitu fulani. Sijui kama tumeelewana. Hizo ni prophetic signs. Mungu akubariki sana, nikutakia siku njema.